Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Right, mimi nikisema niige njia za Harmonize, na nilala sijui. Nikisema niige njia za Harmonize, maana sipandi, sipokuwa nitashuka. Siwezi kufanya kama anaofanya yule bwana, au nikafanya ujinga kama anaofanya yule bwana, ya kukaa tunabebana na mwanamke tunabebana tu mabegani. Yaani ndio mambo yaliyoko mtandaoni tu, mnabebana, mnashikana, mnakumbatiana, mnashikana hadi kwenye sasa, au kwa sababu labda mtu anakuwa huna mtoto mkubwa, lakini baadaye watoto utakaowazaa kisha kuwa watakuwa wanaviona vile, wataona kabisa kwamba kumbe baba alikuwa anafanya mambo kama haya. Sio kama mnanielewa vizuri. Ndio maana ukiangalia hata kwenye ngoma zetu, kwa mfano mimi niseme kwamba labda kwenye ngoma yangu ya Kokoliko, wewe kaa vizuri, tulia, iangalie ile video, angalia video tu, alafu tia comment yako pale. Kama utatia comment mbaya, maana yake najua wewe ni mchawi kwangu, lakini naamini kwa mtu ambaye anajua kwamba inachukua video za aina gani zi trend, ile video sio ya kuiacha.
Umesema kwamba unamchukia Harmonize. Kuna ugomvi wewe na Harmonize?
Harmonize simchukii kwa kazi zake. Harmonize namchukia kwa tabia zake. Kwa sababu before, wakati anatoka upande wa kule alikotokea, ukumbuke kwamba hakutoka vizuri. Sisemi kwa ubaya, hakutoka vizuri. Wakati huo alikuwa amepamba kwamba Harmonize anafanya vizuri na watu wakatamani lazima kila mtu awe na msanii wake na ampeleke mbele, amsimamishe, umenielewa, anyoke na awe star kama Harmonize alivyokuwa ameng'ara kila kona ya dunia nafikiri. Lakini baada ya kuwa Harmonize imekuwa vile, ndio maana nasema anavimba, akawahi kuvimba, akaona kwamba sasa yeye tayari aishakuwa juu, kwa ni heri aende akajitegemee. Ni swala jema, ni swala jema la kujitegemea, sio swala baya. Lakini unajua kuwa kwamba huku chini unavyoweza kufanya vitu vibaya kule uliko, huku chini unajua kwamba unawaharibia wenzio. Nilikuwa niko kwenye programu ya kusaini mkataba na lebo moja kubwa. Mimi hapa nilikuwa nina programu ya kusaini mkataba na lebo moja kubwa. Na mimi nilikuwa nishajiwekea maximum kabisa kwa kwamba mimi naenda kwa star. Na mimi kule nilikotokea kule Kibondo kule lazima wa respect, na mimi lazima niwasimamie, niwasaidie wasanii wengine walioko kule kupitia huo mkataba ambao nilikuwa nataka kusaini. Lakini baada ya kuwa bwana yule ametoka, hakutoka vizuri.
Kule alikotoka.
Hakutoka vizuri. Sasa kila mtu akashtuka. Wale watu wakaniambia, bwana, mkataba ilikuwa tusajili mwezi, wewe utie saini mwezi kadhaa, mwezi fulani. Kwa hiyo inabidi tusubiri kwanza ili vuguvugu lipoe, kwa sababu hata tukisaini mkataba hatuwezi kukupeleka kuhangaika, kuanza kuhangaika unajua haya mambo yanaendeshwa na hela. Kwa hiyo lazima tusubiri hili swala lipoe. Hebu nataka uniambie, toka yule bwana ametoka, lilishapoa hadi leo? Si bado ni vuguvugu tu, si bado ni vurugumai? Huyu akifanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu akifanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu yuko na Zuchu, huyu yuko na Kajala. Sasa mtu anajaribu kuangalia kwamba sasa tutapita wapi, tutafanya nini? Kwa kitendo kile mimi nachokwambia kwamba mimi namchukia Harmonize. Simchukii kwa kazi zake, namchukia tu alivyotoka kule. Laiti kama angetoka vizuri, mimi leo ningekuwa na mkataba mzuri, na mimi ningekuwa ninyi hapa mngisingekuwa kwamba mnauliza maswali kama haya. Sana mngekuwa mnazungumzia tu mafanikio yangu na malengo yangu na mipango yangu ya baadaye, na kina nani na wasupport, kina nani na wasaidia, na kwa nini nimeamua kuwasaidia, na lengo langu ni lipi juu ya kuwasaidia. Sasa Leo hii ndo maswali kama haya yanayokuja. Usitegemee kwa kwamba hata kama ni wewe kwamba unaweza ukapenda. Huwezi kufurahi.
Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumbeba Kajala kama hivi, kitendo hiki kinakuchukiza sana.
Vitendo hivyo kwanza, yani mimi sivipendi na hakuna, sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda. Kwa sababu unajua kila mtu ana mwanamke wake. Sidhani kama duniani kuna mtu ambaye hana mwanamke. Kila mtu ana mwanamke wake. Lakini wewe unaona kwa kwamba kila mtu anafanya vitu kama vile.
Ule ni utoto.
Ujinga sio utoto. Bora ungekuwa utoto. Ukiwa utoto ina maana mtu unaambiwa bana, unakemea unakemea, mwisho wa siku. Sasa wewe angalia, watu wanamkemea, watu wanaongea, watu wanafanya nini, yeye ndo anazidisha. Sasa kuna utoto hapo? Hiyo si dharau? Hiyo si kiburi? Maana yake hata watu wanaokuambia kwamba 1 2 3 huwasikilizi. Maana yake ni kiburi hicho. Kwa hiyo kiukweli kwa kwamba ndio hivyo. Na ndio maana mimi nikasema kwamba nimeamua kukaa mwenyewe. Nikaachana na meneja aliyokuwa ananisupport. Nikaachana na lebo ambayo nilikuwa niko chini yake. Kwa sababu ninaona wao wenyewe wananiweka tu. Yaani wananiweka tu. Mimi nikwambie ukweli kwamba mimi
Kwenye ile lebo yako ya mwanzo ulitoka. Ulikimbia kwenye lebo yako ya mwanzo.
ndio maana nimeamua hata kuachia hii Kokoliko. Wewe hii Kokoliko unaiona wewe, nimeamua kuiachia tena, nikaamua kuiachia kwa sababu tumeenda tofauti. Ngoja nikwambie tu ukweli. Kokoliko nimeshuti na director mmoja mkubwa sana hapa Tanzania. Sitaki tu kumtaja. Lakini video ile imekaa. Lebo ile haitaki kuiachia, kuniruhusu ni ile video itoke. Kwanza hawataki kunipa moja kwa moja. Hawataki kunipa video ile. Na meneja hataki kuforce kwa kwamba sasa tufanye kazi na mambo yaende. Mimi nimetoka Kibondo mzee. Kibondo pale hakuna star hata huyu. Ninahitaji na mimi nionekane na nisimame kama star anayetokea Kibondo. Umri unakwenda, miaka inasogea, huwezi kujua tarehe zangu ni lini mwisho wa maisha yangu. Unaniweka tu, unaniweka tu. Kwa ndio maana nikasema kwamba akatokea director mwingine huyo unaiona kwamba kafanya hiyo video. Mimi nikaamua kufanya naye tu, bwana naomba hii Kokoliko mimi nifanye video. Hajui kama tulishashoot. Na mimi nikaficha tu, sikutaka kumwambia kwamba tulishashoot na nini. Nikamwambia basi poa, ngoja tushoot nione anachokifanya ni kitu gani kwenye video hiyo ya Kokoliko. Alichokifanya ndicho hicho nachokiona. Binafsi kwa moyo wangu siwezi kuichukia ile video. Mimi naipenda na mashabiki zangu waipokee na waielewe, kwa sababu naamini kila video ni kubwa, kila video ni kali, kila video ni nzuri, ila tu ni namna gani watu wanavyoisupport ile video. Tunaziona kuna video za wasanii ma legend zinatoka halafu haziendi kokote kwa sababu hawana support ya watu wanaowasupport zile video ili zisogee. Ukweli ni huo, lakini sio kwamba unaweza ukaniambia kwamba mimi nimpende Harmonize, ila tu kwa mambo anayoyafanya yeye kwa nafasi yake, sijui labda yanampa faida, yanampa ugali na nini, lakini mimi sikupenda kwa kwamba kila mtu awe anamuattach Harmonize kwa kumsema vibaya. Ninapenda kila mtu amseme Harmonize vizuri, amseme Rayvanny vizuri, amseme Diamond vizuri. Unajua tunashindwa kumzungumzia Diamond kwa sababu Diamond alishasema kwamba yeye apambanishwe na watu wa nje, asipambanishwe na watu wa ndani.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.